Tunaelekea kwenye weekend ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho Afrika, ambapo timu mbili kutoka Tanzania, mmoja atakuwa kule Luanda Angola, lakini mwingine atakuwa kule Mauritania dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani. Ni Young Africans ambao wao wana alama 4 mpaka hivi sasa, wakizihitaji alama 3 kufufua matumaini ya kundi lao. Aidha wanaungana na Al Hilal kwenda robo finali au mambo yanakuwa magumu. Lakini kwa mnyama Simba naye hayuko vizuri sana kutokana na kundi namna lilivyo mpaka sasa. Constantine yeye ana nafasi kubwa ya kwenda robo finali. Simba na Bravos ndipo ambapo pana mtihani mzito. Wanakutana weekend hii, kila mmoja akitamani kupata ushindi, Simba akihitaji angalau hata sare ugenini ili kufufua sasa matumaini ya kwamba yeye mguu mmoja uko robo finali. Tuko hapa na Paul Mkai, mkali wa dimba, kuzungumza naye atuambie nani ni nani na kipi kifanyike kwa wawili hao, aidha timu zote ziende robo finali kama ambavyo ilifanyika msimu uliopita. Karibu. Paul, vipi?
Ujambo?
Jambo la kwako.
Zai, we ni Simba wa Yanga?
Mimi ni Ihefu.
We Ihefu. Kwa nini Ihefu?
Sina timu bongo.
Nasikia we Yanga sana.
Hapana, sio Yanga.
Okay, sawa. Naomba hii mic. Naam, asante sana mtazamaji wa Ayoma TV. Mimi ni Paul Mkai, mkali wa dimba, nikipiga jaramba mguu pande mguu sawa. Endelea kuifuatilia Ayoma TV.
Karibu sana. Vitu vimo.
Vimo, niko vizuri.
Sawa sawa kabisa.
Pasi na shaka. Lete maneno sasa.
Tueleze kuhusiana na Young Africans na Simba. Wote wapo ugenini, lakini kila mtu ana hitaji lake kwenye mchezo huo wa kimataifa, CAF Champions League na CAF Confederation Cup.
Kabisa.
Tukianzia na Young Africans, alama 3 wanazihitaji kwa namna yoyote ile mbele ya Al Hilal. Tathmini yako?
Ni alama tatu ngumu sana ambazo Yanga wanapaswa kuvuta soksi, kufanya maombi usiku na mchana kuelekea siku ya Jumapili. Na hii nizungumze tu na mashabiki kwanza wa Yanga na wanachama wapenzi kwa ujumla wake. Wanapaswa kupiga magoti kumuomba Mwenyezi Mungu kuwaombea wachezaji wao waamke salama wakiwa na afya njema. Waombee benchi la ufundi waamke salama kiakili, maarifa wawe sawasawa kuwakabili Al Hilal. Ni mchezo mgumu usio na shaka ya namna yoyote, kwa sababu hata kitakwimu pia katika michezo mitatu ambayo wamekutana hivi karibuni, msimu wa 22 ilikuwa ni 1-1, lakini away kule Al Hilal walishinda bao 1-0. Lakini msimu huu tunafahamu kilichotokea ndani ya Benjamin Mkapa, Al Hilal wameshinda mabao 2-0. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani huu mchezo ni mgumu na ugumu wake unakuja vipi? Yanga wao ndio wanazihitaji hizi alama tatu kuliko Al Hilal, kwa sababu wao Al Hilal wanahitaji sare tu. Sasa ukikutana na timu ambayo tayari ishafuzu, wao wanacheza bila pressure, wewe unacheza kwa pressure, na inatakiwa mwalimu uwe na mipango mikakati madhubuti iliyo sahihi kweli kweli, kwa sababu Al Hilal inaamini hawatocheza kama walivyocheza hapa Dar es Salaam, kwa maana ya kupaki basi afu kuwasubiri Yanga na kupiga counter attack. Lakini kwa game hii wataamua kushambulia tu, hawana cha kupoteza. Sasa Yanga nao watafunguka. Al Hilal ina wachezaji ambao skills, wana ustadi wa hali ya juu, muda wowote wanaweza kukumaliza. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo ni ngumu sana kwa Young Africans. Kama sio kupata alama moja, basi Yanga watapoteza kulingana na ubora wa timu zote mbili, kwa sababu ukitazama hata kwenye uzani mpaka hivi sasa timu ambayo ina alama nyingi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni Al Hilal. Kwa hiyo ndio timu bora kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ukiniuliza mimi Paul Mkai kwenye makaratasi Yanga na Al Hilal, takwambia Al Hilal wana ubora kuliko Young Africans. Hata mchezaji mmoja mmoja hawana tofauti sana, lakini Al Hilal naona wako above Young Africans. Kwa hiyo kwenye game hii ukiniambia Paul Mkai, weka prediction, weka utabiri wako, Yanga nawapa 30% ya kushinda katika mchezo huo, lakini kwa ujumla wake Yanga nawapa 30% kutinga hatua ya robo finali, na ni pagumu kweli kweli. Sina shaka na Yanga kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo dhidi ya MC Alger. Kwa namna yoyote watumie ball boys, watumie kina nani, lazima MC Alger watakufa. Kwa hiyo nimeizungumza hii 30% ina maana kubwa sana kwa wachezaji wa Young Africans. Nataka wani prove wrong hiki ambacho nakizungumza. Wafanye kazi kubwa, wajitume, wauchukulie mchezo ndio do or die. Naamini wakifanya hivyo watachukua alama tatu muhimu ama sare ambayo kwa Kiasi fulani inaweza ikaweka matumaini kidogo, lakini ushindi itakuwa ni matumaini zaidi na zaidi.
Kwa Simba ana alama 9 na kutana na Bravos ya pale Angola na alama 9. Kila aloenda pale kwenye dimba la Novemba 11 hakutoka salama. Bravos anazihitaji alama 3 ili na yeye aweke sawa mguu wake kwenda robo finali. Simba ni sehemu sahihi pia ya kupata angalau sare ili mradi tu mambo yanyooke.
Mnyama kiukweli, hata ukizungumzia Simba lazima utabasamu, lazima uwe na furaha. Kwa nini na furaha? Huu ni mwakilishi wa taifa hili la Tanzania. Na uzuri ni kwamba Simba anaelekea kwenye hii game hana pressure kabisa. Watacheza kwa mpango mkakati mzuri kulingana na setup ambayo kocha Fadlu ataipanga timu yake, kwamba kwenye dakika 15 hawa tuwashambulie kwa kasi, tuwapress kwa kasi, ama tuwasubiri wao waje, sisi tufanye mashambulizi ya kustukiza, ama tupaki basi, kwa maana ya kuweka viungo wengi katikati ili gemu imalizike kwa sare. Kwa hiyo ni gemu ambayo Simba ipo mikononi mwake, licha ya kwamba kocha Fadlu yeye mwenyewe amekiri kabisa kwamba Bravos wakiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani wana uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira, wana uwezo mkubwa sana wa kushambulia, na uhatari wa Bravo ni kwenye eneo la kushambulia. Wanapenda sana kuataki, lakini nao pia hawako vizuri kwenye eneo la kuzuia. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni 50-50, na Simba sio kwamba ni wabaya kwenye eneo la kushambulia, na Simba pia defending sio wabaya, pia wako vizuri, kwa sababu ukitazama hata kwenye kundi ukifuatilia ule msimamo jinsi ulivyo, Simba ni timu ya pili ambayo imeruhusu mabao machache ukiachana na Constantine. Kwa hiyo kwenye gemu hii kwangu mimi ukiniuliza kwamba Simba atapoteza huu mchezo, nitakwambia hapana. Hii gemu kama sio sare kwa mnyama Simba, basi ni Simba kuibuka na ushindi. Na nilikuwa nazungumza na Ahmed Ally namna ambavyo huu mchezo wameuchukulia uongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Ni kwambie tu Zai, pata fursa ya kuitazama hii mechi kwa kina zaidi, alafu watazame mchezaji mmoja mmoja wa Simba. Hii mechi wanaitaka na lengo zaidi wanataka wamalize mapema majukumu, wakija nyumbani huku wanakula wali tu, wanafunga hesabu na mambo yote yanakwenda vizuri.
Kija nyumbani ni kufunga hesabu tu kurelax.
Na ukiniuliza PAUL MKAI, kwenye asilimia Simba kwenda hatua ya robo fainali, Simba 95%.
Asilimia hapo kwa Simba. Shindwa yeye.
Ashindwe yeye mwenyewe tu, na nitawashangaa kweli kweli Simba kama hawatofuzu hatua ya robo fainali. Na hii ni angalizo tu, kuna muda hivi hivi game na kina Jwaneng Galaxy, mechi na UD Songo, mechi zilikuwa mikononi mwa Simba. Sasa Simba mpaka hivi sasa ana mechi na Bravo, kwa hiyo hapo ni yeye mwenyewe, sare ama kushinda. Akipoteza ana gemu ya nyumbani dhidi ya Constantine, na hata gemu ile ya away Simba na Constantine ni wao wenyewe tu walikosa umakini kwenye eneo la ulinzi, wakapata bao, gemu ikamalizika kwa 2-1 na mwisho wa siku Simba kupoteza ule mchezo. Lakini Simba wana asilimia kubwa ya kusonga mbele kabisa kabisa.
Nikushukuru sana, tusubiri weekend ya kimataifa.
Asante. Mimi ni PAUL MKAI, mkali wa dimba, na hii ni Ayoma TV. Zai kama ilivyo kawaida, nyuma ya kamera ni King Puta, swadakta wa swadakta, mguu pande mguu sawa.
Umetisha.